Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Usione kumtii mume ni kero, bali ni dini. Usione kumtii mume wako kuwa ni kero, bali ni dini na ndiyo pepo yako. Usijaribu kujitokea nje bila ya kuomba ruhusa kwa mume wako. Usitoe chochote ndani ya nyumba, ima kumpa mtu au kupeleka kwenu bila idhini ya mume wako. Usipendelee kualika watu kuja kwako bila mshauri wa mume wako. Usimkaribishe mtu, haswa wanaume, kujiingilia ndani bila ya ruhusa ya mume wako, mwisho utakuja kujuta. Siri zako mpe mume wako, sio kutoa nje. Utakuta ni haini na utavunja ndoa yako au utaleta utata ndoani mwako. Mdomo au ulimi wako unyooshe kwa mume wako daima. Uwe laini kwa mazungumzo na mume wako, atajionea raha za ajabu ukifanya hilo. Kuwa mpole wakati mume wako yuko juu, ili umtelemshe hasira zake, kwani akipenda na wewe hasira zako, hapo shetani yuko karibu sana kuivunja ndoa yenu. Tahadharini sana na hilo. Jiweke nadhifu kimwili, kwani waume huathirika sana tukiona mke yuko msafi kimwili. Punguza maneno mengi sana kwa mume wako. Jua hilo, utakuwa ni mmoja uitwaye mke mwenye kero. Hakikisha kila siku mume akiingia apendezwe na kitanda mlaliacho. Hapo mapenzi hujengeka kwake juu yako. Vitu vitatu hakikisha sana unaziweka mvuto wa kila siku: macho yako ima kwa wanja, na mdomo wako ima kwa kupiga mswaki, na miguu yako, nyayo zako chunga zisiwe kama msumeno, yani magaga yasiwepo. Makosa yaliyopita usipendelee kuyarudia au kuyatajataja mbele ya mume wako, ujue warudisha hasira nyumbani kwako. Jichunge sana kupeleka mashtaka yako mara kwa mara kwenu, ila likiwa ni kubwa lazima wazee walijue, basi sawa, lakini mambo madogo madogo maliza mwenyewe. Tuishie hapa kwa leo. Mjitahidi kuyafanyia kazi haya mliyoambia. Kwa pamoja tunaweza kupigania ndoa zetu. Basi asante kwa haya machache. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata darasa linalofuata.